Ndugu waandishi wa habari, habari za muda huu. Kwa jina naitwa Isihaka Sharif. Mimi ni afisa elimu na mawasiliano kutoka TRA mkoa wa Kodi Kariakoo, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya maandalizi katika wiki yetu hii ya EFD. Ikumbuke hapo awali kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala aliutangazia umma kwa maana kwamba kutakuwa na wiki ya EFD katika wilaya yake au wilaya yetu ya Ilala ikishirikiana kwa maana ya TRA, lakini pia tukishirikiana na wafanyabiashara kwa maana wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Lengo kubwa tuko hapa kuhamasisha kwa maana kwamba maandalizi yote takriban yote yamekamilika kwa 100% na tukio letu ni siku ya kesho kwa maana Jumamosi, liko karibuni kama mnavyoona tuko hapa katika viwanja vyetu vya Jakaya Mrisho Kikwete tukimalizia maandalizi ya mbalimbali. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwatangazia umma na wananchi wote kwa ujumla kwamba tunakaribisha sana katika mbio zetu siku hii ya kesho. Ikumbuke kwamba tutaanza rasmi mbio zetu saa 12 kamili, lakini kuchukua vile vifaa tunaziita zile running kit zitapatikana hapa hapa asubuhi sana. Kwa hiyo mnaomba kuwahi kufika saa 11 alfajiri, timu itakuwa hapa kuweza kugawa hizo running kit. Kwa hiyo unaomba kuwahi kufika ili kuweza kurahisisha zoezi hili. Vile vile niwakumbushe pia tutakuwa na zawadi ambazo zipo zimeandaliwa, medali zipo, kama hizi running kit zipo, lakini pia viongozi wa kitaifa pia watakuwepo. Ikumbuke pia mgeni rasmi wa tukio letu ni Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia atakuwa hapa pamoja na safu nzima ya uongozi. Kwa hiyo ni wasii kabisa na niwaombe wananchi mjitokeze kwa wingi ili kuweza kufanikisha tukio hili kwa maana kwamba mbio zetu za marathon. Ikumbuke kwamba marathon hizi ziko za aina mbili kwa maana ya ruti. Kuna ruti ya kilomita 10 na ruti ya kilomita 5. Na zawadi pia zimegawanyika kwa maana kila ruti itakuwa ina zawadi na washindi watano kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanaume. Kwa hiyo kwa tafsiri kwamba zawadi ziko nyingi sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha sana kuweza kuhamasisha. Ikumbuke pia kwamba event hii au tukio hili lina lengo kubwa la kuhamasisha matumizi sahihi ya EFD machine kwa maana ya utoaji na udaiji wa risiti, lakini pia lengo kubwa pia ni kuboresha mahusiano ambao kimsingi tunatakiwa tuyaendeleze yaliyokuwepo baina ya wafanyabiashara, wananchi na serikali kwa ujumla, lakini pia kujenga afya. Tunajua kusema mazoezi ni nini? Ni afya. Kwa hiyo nitumie muda huu na platform hii kuweza kuwakaribisha tuweze kufanikisha zoezi hili. Linakwenda na kauli mbiu inayosema kwamba EFD, risiti yako, ulinzi wako, tuwajibike. Kwa kila mmoja wetu ana kwa namna ya kipekee kwa upande wake anapaswa kuwajibika kutoa na kudai risiti halali ya EFD. Okay. Kwanza kwenye swala la kujisajili kwamba tuna linki ambayo iko mtandaoni, lakini pia tumeweka katika tovuti yetu ya TRA, lakini pia tumeshare katika magrupu mbalimbali kwenye social media kwamba bado linki haijafungwa. Kuna kimsingi pia watu wanaruhusiwa kuendelea kujisajili na mpaka sasa hivi wameshafikia takriban watu 1500 na 600 na huko. Kwa hiyo kimsingi bado dirisha halijafungwa. Lakini wewe kama hujajisajili bado una nafasi ya kwenda kujisajili. Ila cha msingi unachotakiwa kwamba kama kujisajili unapaswa pia kuwahi kwenye tukio ili upate vile vifaa kwa maana running kit. Lakini pia huduma za kiafya kwa maana ya taratibu za kiafya zitakuwepo, ziko. Yaani tumejipanga katika maeneo yote kwa maana ya kwamba madaktari watakuwepo kwa maana ya ambulance, kama la kiafya basi atapata huduma hapa.
Kuna huduma yote labda kwa wafanyabiashara deski kwa ajili itakayokuwa siku ya kesho?
Kimsingi sambamba na mbio hizi pia tutakuwa tunatoa elimu ya kodi, lakini pia tumewashirikisha, tuna wadhamini mbalimbali ambao wapo. Wenzetu wa taasisi za kibenki watakuwepo, lakini pia wenzetu ambao wanasambaza za FDP watakuwepo na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kimsingi itakuwa ni kama ni swala la muunganiko wa watu mbalimbali wa kadha wa kadha. Kwa hiyo ni kama ni kufa kwa katika matabaka mbalimbali ya kibiashara, kiuchumi.
Naitwa Namoto Yusuf Namoto, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia mimi kwa sababu ya uzalendo ni mwanakamati wa kamati maalum iliyoundwa na serikali pamoja na TRA kwa mashirikiano ya sisi wafanyabiashara ndogo ndogo Wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia pamoja na umoja wa wafanyabiashara maarufu kama JWK. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha wafanyabiashara ndogo ndogo wote wa eneo la Kariakoo, wilaya ya Ilala na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwakaribisha wafanyabiashara wenzetu, kaka zetu wenye maduka pamoja na wananchi wote kwa ujumla kushiriki TRA EFD Marathon ambayo itafanyika siku ya tarehe 23 kwenye viwanja vya JK pale Kidongo Chekundu. Tunawakaribisha pamoja na kuja kushiriki marathon, lakini pia kuja kupata elimu na uelewa juu ya matumizi sahihi ya EFD. Kama tunavyojua, tuna wajibu wa kulipa kodi. Kulipa kodi ni uzalendo. Leo tunaona madarasa yanajengwa, barabara zinajengwa na miundombinu mbalimbali ambayo inaboreshwa. Sosi ya miradi hiyo yote ni mapato ambayo yanakusanywa na TRA. Mlipa kodi ni nani? Mlipa kodi ni mimi na wewe na Watanzania wote kwa ujumla. Tuna wajibu wa kulipa kodi. Kulipa kodi ni uelewa, ni uzalendo, lakini kabla ya kulipa kodi unatakiwa uje upate elimu. Kwa pamoja na kushiriki mbio za marathon zilizoandaliwa na TRA, ni wiki maalum ya EFD Marathon. EFD ni wiki ya EFD kwa maana ya kutoa elimu na kuijengea jamii uelewa mpana zaidi juu ya matumizi ya EFD, kuijengea jamii uelewa mpana kuhusiana na umuhimu wa kudai risiti pale unaponunua bidhaa, lakini na kwa sisi wafanyabiashara tujengee uelewa wa kuelewa umuhimu na faida ya kutoa risiti pale ambapo tunauza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe, ni siku ya Jumamosi ya tarehe 23. Tunakuomba ufike mapema saa 11 pale kwenye viwanja vya JK. Watu 1000 wa kwanza watapata kits, yani vifaa vya kukimbilia kwa maana ya t-shirt, utapata namba yako, utapata waistband. Lakini pia baada ya kumaliza mbio zako, tuna mbio za kilomita 5, tuna mbio za kilomita 10. Unapomaliza mbio zako utapewa medali yako ambayo ile itakuwa kwamba ni kumbukumbu kwako kwamba ulishiriki marathon kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya EFD. Utakuwa umejenga afya yako, utakuwa umepata uelewa kuhusiana na mifumo ya kodi, matumizi sahihi ya EFD, umuhimu wa kudai risiti unaponunua na umuhimu wa kutoa risiti unapouza. Kwa hiyo niwakaribishe sana wamachinga wenzangu, wananchi wenzangu, wafanyabiashara wakubwa, tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 23. Lakini pia tumerahisisha mfumo wa kujisajili. Tunazo linki kwenye magrupu mbalimbali tumezisambaza. Tunaomba uingie ujisajili, ni bure. Kupata hizo kits kwa ajili ya marathon ni bure kabisa, uchangie hata shilingi 100. Lakini pale utapata, ukiondoa vifaa vya kukimbilia, utapata matunda kwa ajili ya kuweka vizuri afya yako, utapata maji ya kunywa kwa ajili ya kuimarisha mwili baada ya mazoezi. Tutakuwa na walimu wazuri kabisa pale ambao watafundisha mazoezi mazuri kwa ajili ya kuweka afya yako vizuri. Niwaombe sana. Lakini ndani ya hii wiki tutakuwa na event mbalimbali, tutakuwa na madarasa ya kutoa elimu kwenye vijana wetu wanafunzi kwa ajili ya kujenga uelewa wa kodi na matumizi ya zile mashine tangu shule za msingi, shule za sekondari na vyuoni pia. Lakini tutakuwa na event mbalimbali mitaani, tutakuwa na trumpets kwa ajili ya kufanya hamasa, tutakuwa na gari za matangazo, tutakuwa na ngongoti kwa maana ya kuenda utamaduni. Lakini wakati wa event hizo tutakuwa tukitoa vipeperushi mbalimbali kwa ajili ya kusaidia kujenga uelewa lini bonanza yetu inaenda kufanyika, kujenga uelewa juu ya elimu hii yote ya kodi inayolengwa. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania wenzangu kwa makundi yao, Watanzania kwa ujumla wetu tunawakaribisheni sana.